Mfumo wa mahakama mtandao umeleta faida kubwa ikiwa ni pamoja na kuokoa muda na gharama za makatibu sheria na mawakili wa serikali pamoja na makarani na wadau kusafiri kutoka sehemu mbalimbali mawilayani, vijijini na mikoani kwa ajili ya kwenda kusajili mashauri yao palipo na mahakama. Vile vile mfumo wa mahakama mtandao unawezesha uhifadhi wa kumbukumbu na mashauri zinazoweza kupatikana kwa urahisi kwa njia ya mtandao na bila gharama, na kwa kuongeza usalama wa mashahidi ambao awali walihofia kujitokeza kwenda mahakamani kutoa ushahidi. Aidha, kutokana na uwazi na ufanisi unaotokana na mahakama mtandao kumewafanya wananchi na wawekezaji kutoka nje ya nchi kuongeza imani katika mifumo ya nchi ya usimamizi wa utoaji haki, hivyo kuchochea ukuaji wa viwanda, uchumi kwa ujumla. Zaidi ya yote, matumizi ya TEHAMA yanaziba mianya ya rushwa na uwepo wa urasimu katika mchakato unaotumika katika kutoa haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali nikiwa wakili namba 1 pamoja na wadau wake wote, tunaendelea kuboresha mifumo yetu ya kielektroniki ili kuweza kusomana na mifumo mingine. Na hili litakapokuwa limefanyika na kukamilika, nafikiri itakuwa imepunguza urasimu hata wawekezaji na wadau wengine wanaoendelea kuupata. Kwa mfano, mfumo mtandao wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali unategemea kuwa na uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu za mikataba, ushauri wa kisheria unaotolewa kwa taasisi za serikali, sheria zinazotungwa na Bunge, kanuni za sheria, sheria zilizofanyiwa marekebisho, tafiti mbalimbali za kisheria pamoja na orodha ya wanasheria wote walioko katika utumishi wa umma itakayowezesha kubaini uwezo na ubobevu wao kwa lengo la kuwatumia ipasavyo katika majukumu mbalimbali katika utumishi wa umma.
Mheshimiwa Rais, nimtoe wasiwasi yeye, lakini pia niwatoe wasiwasi wananchi. Utaratibu wa kutunga sheria, sisi kama watunga sheria ni wawakilishi wa wananchi wa nchi hii, lakini kwa kutambua kwamba sisi ni wachache, wananchi ni wengi, Chama cha Wanasheria nchini ni sehemu ya watu ambao huwa tunawaita kama wadau kushiriki katika mchakato wakati ambapo tunaletewa miswada bungeni na serikali. Kwa hiyo Rais wa Wanasheria, usiwe na wasiwasi, ukifuatilia vizuri kwenye chama chako utagundua kwamba ninyi ni washiriki wazuri, na sisi tunawashukuru sana kwa michango mingi ambayo huwa mnaitoa tunapokuwa tukitunga sheria. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, tunapokuwa tunatoa matangazo kwamba tumeletewa mswada na ninyi mnakaribishwa kuleta mawazo, basi hiyo ni fursa nyingine, pamoja na kwamba sisi ni wawakilishi wenu katika utungaji wa sheria na ninyi mnaweza kushiriki katika utungaji wa sheria wakati huo tunapotoa matangazo kwamba mnakaribishwa. Na hivyo hata mawakili wanakaribishwa, na kupitia rais wao aliyeko hapa, naamini atawafikishia salamu. Si lazima tu wapitie kwenye chama chao, lakini wanaweza pia kuja wao binafsi kuja kutoa mawazo yao, na kwa hivyo wananchi wanashiriki kabisa katika utungaji wa sheria.
Karne ya 21 vile vile, Mheshimiwa Rais, inatutaka tuangalie upya mitaala yetu, kwa sababu ukisoma katika mitandao duniani unaogopa, kwa sababu wanasema ujuzi tulionao leo au masomo ambayo wanafunzi wetu wanasoma kuanzia darasa la kwanza chuo kikuu leo, baada ya miaka 10 itakuwa haina faida. Dunia itakuwa imebadilika, itahitaji ujuzi mpya. Kwa hiyo ni lazima vile vile tuanze kuangalia mitaala yetu ili tuwatayarishe vile vile vijana wetu waweze kufanya masomo ya kesho, ili waweze kupata ujuzi wa kesho, ili waweze kufanya kazi. Kwa mfano sisi mahakamani tunatafuta namna ya kuhakikisha kwamba mahakimu na majaji wanasoma computer programming for lawyers. Computer programming for lawyers. Kwa nini? Kwa sababu nyaraka nyingi siku hizi hazipo kwenye nyaraka ngumu. Taarifa nyingi ziko kwenye software, kwenye soft nakala laini. Na nakala laini lazima uwe na program maalum ya kuweza kutafuta taarifa kutoka hiyo dunia kubwa sana ya taarifa. Kwa hiyo lazima wanasheria tuanze kufikiria Kusoma masomo ambayo hatujayazoea, kwa sababu dunia inabadilika kabisa, ambayo itatutaka na sisi tubadilike. Tusipobadilika hatutashinda ushindani, kwa sababu dunia sasa ni ushindani. Bila kubadilika tutabaki nyuma.
Na Mheshimiwa Jaji Mkuu umelizungumza kwamba ukaribu wa binadamu na mashine sasa unahitaji elimu, inahitaji tuboreshe elimu. Na kwa maana hiyo nitoe wito kwa sekta ya sheria na utoaji wa haki kuangalia namna mtakavyotayarisha wahitimu na kuongeza maarifa kwa walio kazini kuendana na wimbi hili ili tuchume matunda yanayokuja na mageuzi hayo. Na mwenyewe umesema kwamba mmeshaanzisha program, na mimi niseme ziendelee ili tuweze kufanya matumizi mazuri ya haya. Lakini pamoja na hayo, napenda kuzikumbusha Wizara za Mawasiliano na Teknolojia, Wizara ya Elimu na vyuo vikuu vyote kwa tupo katika wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda. Wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu wanahitaji ujuzi mpya, ujuzi ambao ni tofauti na ule wa wahitimu wa miaka 10 iliyopita kama alivyosema Jaji Mkuu hapa. Hivyo wanafunzi wetu watayarishwe kufanya kazi zinazohitaji ujuzi unaolingana na matakwa mabadiliko ya teknolojia. Mawaziri mko hapo, nadhani mmesha note agizo langu.